Haya,
Hapa ndipo tunapovuna dawa. Hebu njoo leo, kuna dawa moja naitafuta kwa mtu maalumu. Huyu mtu anakaa Upanga. Hii dawa naitengeneza. Njoo mzee niwaonyeshe dawa hawa vijana hawa dawa hawajui. Sawa, wakati haya maua mnaona ni urembo mnapamba, lakini hii ni dawa, hizi ni dawa. Sawa, na hili ni shamba nalovuna dawa. Sawa, hii ni baadhi ya dawa. Hebu njoo. Sasa hapa hii dawa ni specially kwa mtu mmoja ana shida yake kubwa, ambao wateja wangu sisemagi ni shida gani, lakini ni kubwa kidogo. Kwa hiyo dawa ataenda kupona, sio kutuliza, ni kupona. Umeelewa? Nyie dawa mnajua kupitia mimi, mkaige waganga nyie, au mnajiita wataalamu. Nionyeshe dawa, nendeni na nyie mkarekodi, mtoe clip, mseme mnajua dawa. Sawa, waonyeshe hii, watu wanaijua hii. Hii hata kipindi tuko watoto tulikuwaga tunakula hivi, ila kama ugwadu ugwadu. Hii ni dawa. Kwa hiyo hii ni special kwa mtu ambaye namchukulia dawa. Uonyeshe kule kote ni dawa. Kote hizi zote ni dawa. Sio dawa, hizi zote ni dawa. Na kuonyesha sasa dawa moja ambayo ni ya mapenzi makali sana, ukiweza kufanya haki ya Mungu utaambiwa moja kwa moja umempa dawa mtoto wa watu. Kuna mti mmoja uko wapi ule ngatala uko wapi? Manyiwe wengine mnajua miti kwa majina ambayo sisi tunaijua undani. Kuna kujua na kujua undani. Umeona hii? Hii yote mnaijua, hata kwenye majumba ya watu ipo. Sasa umeona hili ua? Hili ua ni dawa moja kali sana ya mapenzi ambayo kama ukijua kuitengeneza, maana ya dawa ni mkono na kujua kumix dawa, kama mtu anayejua kupiga rangi. Sawa, mfano kuna mtu anajua kupiga rangi na kuna mtu anajua kupaka rangi. Mtu anajua kupiga rangi akikupigia rangi hata gari inakuwa iko safi kama imetoka Japani au na nchi zingine. Sasa hii ukijua kuimix ni dawa moja ya mapenzi ambayo inamfunga mwanamke, anakuwa kwako apindui. Pia ili huwa unaloliona ni dawa moja ya mvuto wa mapenzi hatari, hata uwe na sura mbaya kama Remmy Ongala, ukijua jinsi ya kutengenezewa hii dawa watu lazima watashangaa. Yaani ukienda sehemu wewe ni mvumo tu. Hizi zote ni dawa, japo mnanunua kama maua. Mimi najua vizuri siri iliyopo, siri ya hii miti na wanyama. Kwa hiyo kwenye hili hapa uaga navuna. Tena mshukuru mzee wangu huyu hapa, kama mnavyomuona, huyu ndio injinia ninayekuja kuchukua dawa, au uongo baba?
ni kweli.
Ehe, hapa unawauzia kama maua, lakini hizi ni dawa.
Ni kama maua.
Na kuna miti hapa hapa ukiipanda kwako mchawi asogei. Kama lada yake ilinyosha kulia inabidi apite kushoto. Lakini siri hamzijui, siri nazijua mimi. Haya, mimi nashukuru sana. Kuna una la kuambia?
Eh, wasikate tamaa na wajaribu kufuatilia hii miti, na haya yote si maua, ni bali ni dawa, na wajitahidi yani kuwa na uwezo wa kufuata maelekezo yako wewe mtaalamu.
Ehe. Ehe. Asante.